Ndio mimi nilikuwa nikaja hapa ni kijana,
That's why I used to come here as a young boy.
nasikiliza baba missionary akihubiri sana,
I listened to our founder father missionary.
nasikiliza tu, maarifa mengi ananena maarifa mengi ananena.
I could listen. He used to speak a lot of wisdom.
Haya, wewe umeoa, wadharau mkeo, wasema ni mweusi.
Now you've married, you despise your wife, you say she's black.
Wadharau mkeo, wasema ni mwembamba.
You despise your wife, you say she's so lean.
Wadharau mkeo, wasema ni mfupi.
You despise your wife. You say she's short in stature.
Haya, ukiletewa huyo mrefu, kwani ana tofauti gani?
Now when the tall one is brought unto you, what is the difference here?
Alikuwa akaongea sana, akisikitika kwa sababu ya wandugu wanaofikia kushindwa wanaenda mabayani.
He used to speak in details. Very sad because of the brothers, when they overcome, they get to evil.
Alafu akiuliza wasema dharau mke wangu, maana ni mrefu, maana ni mfupi, mara ni mweupe.
Then they say they despise their wife because they are short, maybe. Or
Alikuwa akahubiri, ni kijana hata sijawaza kuoa, lakini napokea hayo maarifa, nasikiliza, napokea kule moyoni.
he used to preach. I had not thought of marrying that time. But I used to receive all that wisdom. I listened. I used to receive in my heart.
Wasema huyu ni mweusi,
You say your wife is black.
kwani ana tofauti gani na huyo mweupe?
You know, what is the difference with a light-skinned lady?
Basi alikuwa akaongea kweli, kwani huyu mweusi, huyo mweupe huyo ana nondo ngapi?
So he used to talk with clarity. A black one here. The light-skinned woman here. How many breasts does she have?
Matiti yake ni mangapi?
How many breasts does she have?
Ni mawili.
There are two.
Na je, yako nyuma au yako hapo palipo kwa mweusi?
And are they at the back of the chest?
Na washuhudia maneno kama mlikuwa mnasikiliza missionary huyu alikuwa akamsikiliza.
I testify to, if he used to, he used to pray that way, very clear.
Na alikuwa akahubiri hivyo kabisa. Lengo hata wewe uone kweli mimi ni mjinga kweli kusema hata nimenasa na mweupe na mfupi.
At least you feel, at least you say, I'm very stupid.
Uone ni kweli kwani huyu wangu.
You feel truly mine here.
Na mwisho anasema kwani mwisho wa yote huyu ni mweupe, huyu ni mweusi.
And he says later on, at the end of the day, this one is black and light skin.
Huyu ni mfupi, huyu ni mrefu.
This one is short and this one is short.
Mwisho wa yote anaitwa nani?
What is the name here?
Mke.
A woman.
Mbona unadharau mkeo?
Why do you despise your wife?
Alikuwa akaongea kabisa.
He used to speak in details.
Ninamsikiliza. Macho yake ni mangapi?
How many eyes does she have?
Ni mawili.
Two.
Yako nyuma au yako hapo palipo kwa mweusi?
Are they at the crown or just at the face?
Haya, ukienda kwa huyo munene, ukitoka hapo tamaa zako zinatamani mwembamba.
Now when you go to the fat one, when you leave that area, do you lust for the lean one?
Hata wasema huyu ni mnene mno, nataka mwembamba.
That you say this one is so fat.
Ndio wako wanawake wengine humu hawali wakashiba, maana hawataki kuwa wanene.
That's why they are there. Some women right here, they don't want to grow fat.
Wanasema mume wangu atanidharau, atanikataa.
They say, my husband will despise me. He'll reject me.
Hiyo afya utakataliwa.
The wellness, the health, will you be denied truly?
Wako humu wana vyakula manyumbani, lakini hawakarangi wakala.
They are there right here. They balance their diet.
Wanasema nataka niwe figure 8.
They say, I want to be figure eight.
Ukiangalia na huyu,
Really, when you look at this person here.
oh, nataka uwe figure 8.
So you want to be figure eight, right?
Yaani kiuno kama mlonzi.
You know,
Mnamjua yule mlonzi? Kuna mdudu anaitwa mlonzi, huwa anajenga kwa hapa, anaweka udongo hapa.
we have an insect normally.
Ukiangalia kiuno chake hiki, ni kama nyuzi.
When you look at the waist, very small, and flies around.
Na anaruka pa. Basi kuna wamama wanataka wawe kama hivi.
So you see women, they want to be like that insect.
Huku, lakini hapa mlonzi figure 8.
But the waist here, to be figure eight.
Na mume hajasema anataka hivi.
And the husband has not said he wants that body.
Ulimuuliza huyu mume anataka hivyo?
Did you ask your husband you want that body?
Basi atakuja kuacha kweli, maana hataki mlonzi yeye.
So he'll come and leave you one day because he doesn't want a small waist.
Hallelujah.
Hallelujah. What is it?
Kuna elimu nyingi duniani hapa. Hilo nalo limenijia nalisema.
There are so many that has come unto me, and I feel like because I found our father never hid anything.
Maana baba alikuwa hafichi kitu. Kuna wengine mume anabidi alete blue band, alete siagi, alete biriani, lakini hali akashiba.
There are some, the husband will bring all the butter and bring all the rice, but she doesn't eat enough because she says, I don't want to be big lest my husband denies me.
Maana anasema sitaki kunona, maana mume wangu asije akanikataa. Anataka awe mlonzi.
She wants to be that slim body.
Figure 8.
Figure eight.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile afya anaikataa ya Mungu.
She doesn't want the health of God.
Haya kutakuja magonjwa sasa. Amba utake afya sasa.
And you don't want to be well, okay?
Mzee Lucas
Pastor Lucas.
wako huko, hata huko Voi wako.
They are there, even in Voi, they are there.
Tuona Bwana asifiwe.
You will see one, praise God.
Na viatu vya juu juu, Bwana asifiwe.
And the high heel shoes, praise God.
Na ni mama watoto, hata amejaza nyumba ndi.
And this is a mother having so many kids.
Hata utashangaa kwani huko nyumbani hakuna chakula.
You'll be surprised at some is never food.
Na mzee ni mdosi analeta vyakula hata wewe mzee mwenyewe anashangaa na huyu mama wa kwangu anoni.
And the husband is working, bringing. The husband is surprised, my wife here.
Basi utatorokwa, ni heri ule ushibe we.
Now it's better you eat enough, he'll run away.
Ulimuuliza huyu mumeo anataka figure 8?
Did you ask your husband he wants figure eight?
Haleluya.
Hallelujah.
Kama alisema nataka hivyo, maana usifanye kitu maana wataka wewe.
If he said so, don't do something because you wish for yourself.
Sije ukaona Mungu mtu anaenda msituni huko.
Lest you see one going to the bush and affairs out of marriage.
Ndio baba alikuwa akayazungumza hayo kila siku.
That's why our founder father used to speak this every day.
Mimi nikawa nayaweka moyoni.
I used to keep them in my heart.
Nikawa nikitumwa hapa Voi na hubiri maneno ya nyumbani kana kwamba nimeoa.
I used to be sent to Voi, then I preach about the marriage.
Nilituma Voi Mwanyambo Primary School na missionary.
Sent to Voi.
Wakati Mama Mary Juma alikuwa hapa.
At that time we had Mama Mary Juma and Lalo.
Na kina Lalo hawa. Piga magoti matari paka alikuwa mwalimu wa shule paka anaenda hivyo.
He was a school teacher playing tambourines and dancing all round.
Paka utaokoka tu.
You shall be saved surely.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa nafundisha maneno hayo maana nimeyapokea kwa baba.
I used to teach about marriage because I received from a founder father.
Wakasema kijana unatuletea kijana anafundisha maneno ya nyumbani kana kwamba alioa.
He said, you are sending us a boy teaching us the marriage about as if he's married.
Umulete huko kwetu kila siku.
Bring him to our area every time.
Maana anayafundisha kana kwamba alioa, yanatupa amani manyumbani mwetu.
Because he is teaching us as if he married. It's bringing us peace.
Ndio kwa sababu niliyapokea, ndio napewa kukumbusha na leo, maana niliyapokea.
Now, because I received them, I'm given to remember today because I listened and received.
Niliyasikiliza na kuyapokea. Ndio nayakumbuka na kuambia na wewe.
That's what I'm remembering and telling you to.
Unajinyima kula maana wataka figa eti huyo mzee mlipatana.
You are denying yourself food because you want your body to be figure eight. Did you agree with your husband?
Haleluya.
Hallelujah.
Mlipatana.
Did you agree with your husband?
Hata mkatosa kunipenda nitasema.
Even if you don't like me, I'll just tell you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kila linalonijia kuna mmoja lamuokoa huko.
Because any matter that comes, it saves one.
Wewe kwako inaweza kuwa limekupasa, lakini mwingine ameokoka.
You may be offended, but one has been saved.
Hata mwingine yuko huko ng'ambo ameokoka.
There's one overseas, he has been saved or she saved.
Na afya ni utukufu wa Mungu.
And the health is the glory of God.
Ni baraka.
It's a blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni baraka, afya ni baraka.
It's a blessing being healthy.
Amen.
Okay.